Baraza la michezo la taifa BMT limesema halitambui kuachia ngazi kwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa mikono hapa nchini Brigadier Jenerali Julius Mbilinyi. Afisa michezo wa BMT Vincent Chacha amesema amepanga kukutana na mwenyekiti huyo ili kufahamu nini kimemsibu, ndipo atatoa taarifa ya kuachia ngazi kwa mwenyekiti huyo.
Hatujakubali bado kujiuzulu kwake mpaka kwanza tumuite tuongee naye ili atuelezee vizuri, na baada hapo ndo tutachukua hatua kuconfirm kama amejiuzulu hajajiuzulu. Sababu za kujiuzulu ambazo alizielezea, kuna nyingine ambazo ni very legit, ni za ukweli, lakini kuna baadhi zingine tunaona kwamba sio sahihi sana. Ndio maana tukachukua hatua kwanza kumuita ili aweze kutuelezea kwamba yale ambayo ameandika kwenye ile barua yalikuwa yanamaanisha vitu gani.
Mwenyekiti wa chama cha mpira wa mikono Brigadier Jenerali Julius Mbilinyi alitangaza kuachia ngazi hivi karibuni kwa madai kuwa viongozi wenzake hawampi ushirikiano kuendeleza mchezo wa mpira wa mikono hapa nchini. Chama cha soka la wanawake hapa nchini kimesema hakuna pingamizi walilopokea kutoka katika vilabu vilivyotarajia kushiriki ligi kuu ya wanawake ya taifa Novemba mosi mwaka huu. Mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mashindano hayo Jemedari Saidi amesema maandalizi yanaendelea vizuri, hakuna pingamizi lolote, kinachosubiriwa ni kuanza kwa mashindano hayo ya wanawake.
Tukatoa tarehe 11 na 12 iwe siku ya mapingamizi kwa vilabu vyote kwenye usajili kama kuna mtu ana pingamizi, lakini tunashukuru kwamba mpaka leo tunazungumza hatujapata pingamizi lolote, na kwa mujibu wa tuliokubaliana ni kwamba tarehe 15 itakuwa ndio siku ambayo kamati itakutana tena kwa ajili ya kupitia mapingamizi, lakini itakutana tu kwa ajili ya mambo mengine kwa sababu hatujapata pingamizi kwa ule muda ambao tumejiwekea. Na tulikubaliana kwenye kamati ile kwamba tarehe 1 mwezi wa Novemba ndio siku ambayo ligi itaanza.
Timu 12 zitashiriki michuano hiyo na jiji la Dar es Salaam itawakilishwa na timu tatu, ambapo ufunguzi umepangwa kufanyika Novemba mosi mwaka huu katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Ni ligi kuu ya soka ya wanawake ambayo inaanza kutimua vumbi Novemba mosi mwaka huu, ni kwa mara ya kwanza, na tunaamini kwamba timu ya taifa ya wanawake itapatikana kupitia ligi hii. Vijana.